Hapa mkononi mwangu nao mkono wa Idi.
Mkono wa Idi na maanisha mkono wa Idi. Si unajua kinapo katika kichwa hulilii nywele? Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
We mwanamume ambaye unataka kuwa imara zaidi ya simba, ina utendaji wa ajabu katika kukufanya kuwa imara, kurudi kuwa imara zaidi.
Uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake.
Wale kina dada ambao hawafurahii tendo la ndoa, maumivu ya tumbo, harufu mbaya sehemu za siri, hawasikii ladha wala hawatamani kuingia katika tendo la ndoa.
Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi.
Unaweza kusafiri kutoka hapa tulipo na ukasafiri popote katika mkoa wowote, lakini unaweza kusafiri katika nchi yoyote duniani maadamu huduma za DHL zinafika katika hali za namna hii. Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712 31 62 22. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji, leo ni siku nyingine tena tunaungana katika kipindi cha Uwahabi Mtandaoni, na kama ilivyo ada na kadi nimepita pita, na bila shaka leo tutakuwa na klipu adhimu mno ambayo itakwenda kutuongoza kutazama zile tabia za mawahabi, hasa namna ambavyo walivyoandaliwa na kutengenezwa na namna wote kwa jumla wake walivyo katika jamii, lakini pia na baadhi ya maeneo walipo mawahabi, wanawazungumza vipi watu wengine ambao si katika wao. Tutakwenda kuungana katika kipindi hichi ili uweze kwenda kubaini katika yale ambayo tutakayopata kuyasikia, na kabla ya kwenda huko tutapeleka salamu na kisha baada ya hapo tutaangazia katika haya mitazamo na namna ambavyo mambo ambayo wako nayo mawahabi, na kila mmoja atakifanya ni kuacha tu akili yako huru, utabaini makubwa ambayo bila shaka yatakuwa na tija ukiamua kuiacha akili yako huru, na utaona kabisa hii siyo dini. Kama ni dini basi ni dini ambayo ni tofauti na ulivyo Uislamu katika hali na moja ama nyingine. Muda huu ni salam. Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali.
Ya Allah, ya Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema
Alhamdulillahi
rabbil alamin.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu kipindi chetu Uwahabi Mtandaoni, anaye Saidna Dr. Sheikh Sufyan Al-Ghazali yuna afya njema kabisa, na lengo ni kwenda kuangazia kipindi hichi ambapo leo tutakwenda kutazama mmoja katika mashekhe ambao na wao walikuwa katika mitazamo ya Kiwahabi, lakini sasa kaamua kuachana nao na anazungumza kile ambacho anachokijua kilichomo ndani ya Uwahabi. Na hapa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, ningependa sana leo tukatazame namna ambavyo mitazamo lakini pia na namna tabia za mawahabi zilivyo, haswa kwa watu ambao si katika mirengo yao, wao wanawatazama katika hali ya namna gani, ili baada ya hapo upate la kutia nyama katika hayo ambayo tutakayoyasikiliza, ili majambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa.
Yallah. Naam, Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, Wakati unapotaka kuiachilia klipu hiyo ili kadhalika tuweze kuisikiliza na kutia nyama pale ambapo tunapopaona panafaa kutiwa nyama.
Yallah.
Mimi niseme nimepokea simu za watu kadhaa ambao wao pia walikuwa wanashangazwa sana na mwenendo wa genge hili la mawahabi. Na wao wanasema nasi tulikuwa mguu nje mguu ndani, yani baina ya kuingia katika uwahabi na kutoka katika uwahabi. Anasema baada ya zile darsa ambazo mmekuwa mkizifanya zenye anwani ya uwahabi mtandaoni, na sisi tumefanya juhudi ya kuchunguza na tumebaini kweli kabisa yale yote unayoyasema ndiyo yaliyomo Katika uwahabi. Kwa kuna watu alhamdulillah tumewanusuru kutoka katika uwahabi. Kwetu sisi tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, na tunataraji kwa wengi sana ambao wataacha akili zao huru, wengi wao bila shaka wataachana kabisa na uwahabi, kwa sababu uwahabi ni dini inayojitegemea kabisa. Yale yaliyokatazwa katika dini tukufu ya Kiislamu, katika dini la Kiwahabi ndiyo yanayofanywa. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nitaka kulieleza kama bishara nzuri kutokana na kipindi chetu hiki cha Uwahabi Mtandaoni.
Uwahabi Mtandaoni, nadhani sasa kwa mtu mwenye macho na mwenye fikra zilizo salama anabaini kwamba ni kipindi ambacho kinalenga kuwazindua watu, lakini pia kufanya watu akili zao kuwa huru ili waweze kubaini makubwa ambayo yanayotokana genge hili la Kiwahabi. Sasa muda ambao tuko nao ni kwenda kutazama klipu ambayo tutakwenda kusikiliza, na panapopaswa kutiwa nyama basi itatiwa nyama ili kila mmoja apate ufafanuzi uliokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Twende tukamsikilize, halafu kisha Dr. Saidna Sheikh Sufyan Ghazali atie nyama pale panapotakiwa kutiwa nyama.
طبعا من صفاتهم بذاءة اللسان، كثرة اللمز، التنابز بالألقاب، الطعن في العلماء والدعاة، الفحش في القول. ومنها قولهم مثلا في بعض يعني العلماء كما ذكرنا ألفاظ التبديع وألفاظ جارحة، يعني فلان.
Huyu bwana yeye anasema miongoni mwa sifa au tabia za mawahabi, kwanza ni lugha chafu, lakini kadhalika kuwa na kejeli kwa watu wa aina tofauti tofauti, lakini kadhalika kuwaita watu majina mabaya mabaya na machafu machafu, lakini kadhalika kuwatani ulama, kwa maana kuwashuti wana wa vioni, kama jinsi ambavyo tulivyoona katika kipindi chetu kilichopita, yule Shamsuddin Muwahabi namna anavyomtaini bwana mkubwa al-Imamu An-Nawawi. Hii ni katika tabia za mawahabi. Lakini kadhalika kuwaita watu katika kwa jina la tabidii, kwa maana kuwabidiisha watu, yule mtu wa bid'a, na yani ni watu wa namna hiyo, wana tabia hiyo. Anaweza kumita mtu kwamba huyu ni mtu wa bid'a katika mahala ambapo hapastahiki kabisa kuwa, yani kuitwa mtu wa bid'a. Yani mambo ya ikhtilafu wao wanafanya ndio bid'a yenyewe. Hili ni jambo ambalo analisema huyu bwana mkubwa. Unajua al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kuna vitu vinavyoitwa ikhtilafu al-madhahibi al-fiqhiyya. Kwa maana ikhtilafu madhahibi al-fiqhiyya, kwa maana tofauti za madhhabi ya kifiqhi. Hawa mawahabi tabia yao hawajui kitu kinachoitwa tofauti ya madhhabi ya kifiqhi. Wao lile jambo ambalo lenye ikhtilafu ndani yake, wao wanatafsiri kuwa ni bid'a. Unaona watu jinsi walivyo. Kwa hiyo huyu bana alichokifanya akatazama zile tabia zao, kisha anasema miongoni mwa tabia za mawahabi ni nini? Maana yake halisi kabisa ni kuwa na kauli chafu, kuwatani wana wa vioni, kuwa ni watu wa tabidii, kwa maana kuwafanya watu ni watu wa bid'a, yule mtu wa bid'a ile anafanya bid'a hii, yani ili mradi katika hali za namna hiyo. Hizi ni katika sifa zao. Wewe ndugu yangu hapo ulipo, fanya tafiti katika tunayoyasema. Je, ni uongo? Kama ni ukweli, basi chukua hatua za maksudi. Hili genge ni hatari sana sana katika hali za namna hiyo. Na unajua ni kwa nini al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan?
Naam.
Kwa sababu mawahabi ambao walio wengi hawana walimu. Wao wanajiendeaendea tu, wanapogoma pogoma tu.
Walimu hawana.
Hawana walimu. Yani wanajisomea somea wao wenyewe. Na hii ni natija ya kujisomesha somesha mwenyewe, ndio inatokea matatizo haya makubwa katika hali za namna hii. Ukimkuta wahabi ambaye kakaa darasani akasomeshwa na mwalimu, ni mara chache sana kuwa mkurupukaji huyo. Kwa mfano mimi yupo wahabi mmoja, ni rafiki yangu, ni mwanachuoni mzuri sana, amekaa Madina, kapiga yani kachukua Madina pale.
Kisha baada ya hapo akaondoka akaja Masri akachukua mambo. Kisha baada ya hapo akaondoka akarudi nchini kwetu. Ni mtu ambaye yeye ana mirengo ya kiwahabi, lakini ukimtazama jinsi alivyo na ukimtazama spichi zake, ukimtazama namna ambavyo anavyokaa na Waislamu wenzake, utapenda jinsi alivyo. Yaani ni mtu ambaye haendi kwa mihemko.
Hemko
Yaani jambo kama lina njia mbili, lina njia tatu, yeye anatoa fursa ya watu kutumia zile njia mbili au tatu, sio pale aliposhikilia yeye tu ndo hapa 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 hapa.
tatu. Ndo lazima iwe hapo hapo.
Wakati li jambo linakuwa lina njia ya pili na lina njia ya tatu, basi mtu ashike wapi katika hizi njia? Wao hawako hivyo. Yaani hawa mawahabi ambao wanawapa majina machafu watu, wanawapa lugha chafu kabisa, ulimi wao hovyo, kejeli na mbwembwe mbwembwe nyingi. Hawa ni watu ambao asilimia kubwa sana ni wale wanaojisomesha somesha wao wenyewe.
Wao wenyewe.
Sikiza athari ya kujisomesha mwenyewe ni nini? Ukimsoma bwana mkubwa Alhafidhul Kabiru Alkhatib, huyu bwana mkubwa katika kitabu chake Diwanul Asri, mwamba huyu ambaye si mwingine ni bwana mkubwa ambaye bila shaka Alhafidhul Kabir Alkhatibul Baghdadi, Khatibul Baghdadi huyu, naqilan an ba'd almuhaddithin, yeye alikuwa ananukuu kutoka kwa baadhi ya wataalamu wa ilmu ya hadithi.
Hadithi.
Tukiwazungumza Alhafidh tunamzungumza nani? Ni mtu ambaye alihifadhi hadithi za Bwana Mtume Muhammadin kuanzia hadithi 300,000 matnan wa sanadan, yani amezihifadhi hadithi za Bwana Mtume Muhammadin kwa matini yake na sanadi yake katika hali za namna hii.
Sallallahu alayhi wasallam. Wasana. Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa katika hali ya namna hiyo anasema nini? Sikiliza maneno haya. Anasema man talaa alkutuba linafsihi biduni muallimin yusamma sahufiyan, yoyote yule ambaye atakayejisomesha somesha mwenyewe vitabu bila ya mwalimu, huyu kwanza haitwi mwana wa chuoni, huyu anaitwa sahufiyan. Maana yake ni mtu anayojaza makurasa, anajaza kurasa bila maarifa ya kurasa zenyewe.
Makurasa tu
Ndio maana utaona kelele nyingi, matatizo mengi, kuwaita watu majina mabaya mabaya, lakini kadhalika kwa kejeli kejeli watu, kuwaita watu wa bid'a, kuwaita washirikina, basi ili mradi.
hizo
Kwa nini? Kwa sababu huyu si mwana wa chuoni, huyu ni sahufia, ni mtu aliyojaza kichwani mwake kurasa tu katika hali bila maarifa ya kurasa zenyewe.
kurasa zenyewe.
Kwa lazima awe na vitu vya namna hii katika hali za namna hiyo. Lakini anasema wala yusamma muhaddithan, wala huyo hawezi kuitwa muhaddith, kwamba ni mtu mwenye ilmu ya hadithi. Haitwi huyo, ni sahufia tu, ni mtu ambaye anajaza makurasa kwa sababu hana aliyemsomesha kisha akafundishwa. Hayuko hivyo katika hali za namna hiyo. Waman qaraa alqur'ana linafsihi, na yoyote yule ambaye pia anajisomesha mwenyewe Qur'ani, hana mwalimu, biduni muallimin, bila mwalimu atakayemsomesha na kumfundisha, yusamma mushafiyan, anaitwa ni mtu wa mashafu. Yani humu kelele nyingi ni kwa sababu watu ni masuhufia na ni kwa sababu watu ni mushafia, ni watu wa mashafu, sio wa ilmu katika hali za namna hiyo.
Musafia.
Wala yusamma qari'an, na mtu wa namna hiyo haitwi msomi hata siku hii. Msomi hawezi kuleta matatizo katika jamii. Msomi anafanya jamii ipate amani kutokana na kile alichokisoma, naam, anufaike.
Yani inufaike.
Na Mtume anasema khairun nasi anfa'uhum linnasi, au kama qal. Anasema Bwana Mtume, mtu aliye bora zaidi ni yule ambaye watu wananufaika naye, sio jamii inavurugika, jamii inapata matatizo, jamii inapata kutoelewana kwa sababu ya mtu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ukiona mtu yeye ni chanzo cha watu kutoelewana, ni chanzo cha watu kupasuka pasuka, hiyo shida hiyo ni tatizo kubwa.
Tatizo hilo.
Ndivyo lilivyo hili genge la mawahabi. Likifika sehemu genge la mawahabi, baba na mtoto watakuwa hawaelewani. Kwa nini? Kwa sababu imma baba au mtoto akiingiziwa fikra za kiwahabi, basi ujue kabisa kutakuwa ni mtafaruku lazima upatikane.
Tafrani inaingia.
Haiwezi kuwa dini hiyo, huo utakuwa ni uhuni katika hali za namna hiyo. Sikiliza mwamba huyu anasema nini. Namalizia hapa, tumsikilize huyu alafu tuone mauzauza ya hili genge la mawahabi katika hali za namna hiyo.
Kiwahabi.
Anasema wakana Abu Hayani al-Andalusi an-Nahwi, alikuwa bwana mkubwa huyu Abu Hayani al-Andalusi an-Nahwi, kathira ma yanshud, alikuwa mara kadhaa yeye huimba nashidi yake hii.
Mm. Mm.
Anasema yadhunnu al-ghumru anna al-kutuba tahdi akha fahmin liidraki al-ulum wama yadri al-jahulu bi anna fiha ghawamida hayyarat aqla al-fahim idha rumta al-uluma bighairi shaykhin dalalta an as-sirati al-mustaqim wa taltabisu al-ulumu alayka hatta tasira adalla min Toma al-Hakim.
Mm. Hakim.
Hatari sana.
Sana.
Yaani ukimwona mtu yeye kazi yake anajisomea somea vitabu yeye mwenyewe, huyo ni Toma Hakim tu.
Mm. Ni Toma Hakim.
Hakim anasema yadhunnu alghumru, anadhani mtu mpumbavu na aliyemjinga, anna alkutuba tahadi, ya kwamba vitabu bila ya mwalimu vinaweza kumuongoza yeye akafika pale anapotaka kwenda.
Mm. Mm.
Akili ndogo hiyo, kwamba ghumru huyu yeye anahisi kwamba vitabu tu vinamtosha kumuongoza yeye katika hali za namna hiyo.
Mm. Inatosha.
Hii ni dhana.
Mm.
Haya, akha fahamin, hali ya kuwa watu wenye fahamu nzuri, liidraki lulum, ili kuifahamu ilmu, hawategemei vitabu, bali vitabu wanakuwa navyo na wanakwenda kwa mwalimu.
Mm. Vitabu, walimu. Mm.
Mwalimu anamsomesha na kumfundisha kile kitabu, ndipo yeye anapata ufahamu ulio mzuri.
Mm. Bora
Yaani huyu ni mtu mwenye fahamu nzuri, lakini bado anataka apatikane nani?
mwenye fahamu.
Mwalimu.
Mm.
Vipi kwa yule ambaye kasuku wa kuokota okota, alafu anataka atumie akili yake mwenyewe afahamu hivi vitabu? Italeta shida tu katika jamii, katika hali za namna hiyo.
Haiwezekani. Mm. Jamii.
Anasema wama yadri ljahulu, na wala hawezi kujua hata siku moja yule aliyemjinga sana, bi anna fiha, ya kwamba ndani ya hivyo vitabu ambavyo anaokota okota na kujisomesha somesha mwenyewe, ghawamidha, kuna sentesi au maneno ambayo yanayohitaji uchambuzi, tena maneno ambayo hayarat aqila alfahim, bado yanashangaza akili ya watu yenye ufahamu ulio mkubwa.
Mm. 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 Mm.
Wewe unayokota okota ufahamu wenyewe wa kuku, alafu unataka ujisomee somee wewe mwenyewe, utaleta shida na matatizo.
Mm. We mwenyewe,
Na ndio genge la mawahabi, asilimia nyingi ni watu wanaokota okota na kujisomesha somesha wenyewe katika hali za namna, hawajui katika yale wanayoyasoma soma ghawamidha, kuna sentesi au maneno ambayo yanataka uchambuzi, tena uchambuzi ambao hayarat aqla alfahim, ambayo yanawashangaza pia hata watu wenye akili ya ufahamu mkubwa, bado yale maneno yanawashangaza.
wao wenyewe. Mchambuzi mshangazi
Maana yake kuwa na mwalimu bado kutabaki kuwa pale pale, ili kuweza kuifahamu ilmu katika ufasaha wa hali ya aina yake.
ni pale pale.
Sasa kisha akasema idha rumta aluluma bighairi shaykhin, pindi ambapo mtu atapokuwa anachukua ilmu katika vitabu bila ya shekhe, hana shekhe wa kumsomesha yeye, anadandia dandia vitabu sawa, bila ya mwalimu ambaye au shekhe ambaye atakayemsomesha.
Mm. Shekhe. Mm. Mm. Mm.
Nini kinachotokea? Natija ya kuchukua chukua vitabu katika utaratibu wa namna hiyo, dalalta ani sirati lmustaqim, bila shaka utapotea katika njia iliyonyooka.
Iliyonyooka.
Ndio unaanza kuleta misamiati ya fani fulani, wewe unaleta kwa tafsiri zako katika hali inakuwa ni mtihani wa hali ya juu.
Mm. Tafsiri zako. Mm. Mtihani mkubwa sana.
Ndio panaweza pakatokea mtu akasema, jamani, hii ni hadithun gharib, mtu akatafsiri kwa tafsiri yake badala ya kujua kama huu ni msamiati wa fani gani na panauliziwa hapa katika fani gani, katika hali za namna hiyo.
Mm. Mm. Gani? Mm.
Kwa hiyo 90% ya makelele na vurugu ni kwa sababu watu wameacha kwenda kwa mashehe kusoma, wao kazi yao wanajisomesha somesha, aiwa, wanajaza kurasa wao wenyewe, matokeo yao wanakuwa masahufia au mushafia.
Mm. Wanajaza kurasa kichwani, kurasa. Mm.
Hawawi wa muhadithin, hawawi watu wa hadithi, wala hawawi wasomi, wanakuwa masuhufia. Bahati mbaya hawajijui kama wao ni masuhufia, na bahati mbaya hawajui kama wao ni mushafia. Hiyo ndo shida ambayo walokuwa nayo katika hali ya namna. Sasa jamii inapata shida na watu wa hali ya namna hii.
Madhara.
Lakini kadhalika akasema wataltabisul ulumu alaika hatta, na utachanganya changanya, zitachanganyika changanyika ilmu kwako wewe mpaka tasira adalla min Toma alhakim, utakuwa ni mpotevu zaidi kuliko Toma Hakim katika hali za namna hii.
Hakimu.
Toma Hakim al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan ni mtu hatari sana.
La. Toma Hakimu
Toma Hakim siku moja akasoma hadithi ya Bwana Mtume Muhammad inayosema habatu saudai shifaun min kulli da'in illa sam, kwa maana habatu sauda ni ponyo ya maradhi yote isipokuwa nini?
sallallahu alayhi wasallam. Kifo.
Kifo tu. Sasa yeye katika kutazama ile hadithi ya Mtume akatazama vibaya, akaona katika habba, yeye akaona ni yeye, akasema hayatu sauda, kwa maana nyoka mweusi, shifa min kulli dai, ni ponyo katika maradhi yote, illa sam, isipokuwa kifo. Kwa hiyo baada ya hapo naye akaandika vitabu vingi, Hayatu Sauda, Hayatu Sauda, Hayatu Sauda, na yeye anatoa ufafanuzi wa Hayatu Sauda.
Sauda.
Kwa hiyo watu wakapata madhara kwa kutumia nani? Hayatu Sauda, kwa sababu Toma Hakim kajisomesha yeye mwenyewe.
Sauda. Mwenyewe
Kwa hiyo namna alivyoelewa yeye kaelewa tofauti na namna alivyoelewa tofauti, na ule utofauti alioelewa yeye anaupandikiza kwa watu wengine.
anaupandikiza wengine.
Kwa hiyo ikawa badala ya habatu sauda ikawa hayatu sauda katika hali za namna hiyo, nyoka mweusi.
Hayatu Sauda, nyoka mweusi.
Kwa hiyo watu wakapata madhara kwa sababu ya Toma Hakim katika hali.
Hakimu.
Kwa hiyo hawa mawahabi 90% ni matoma Hakim.
Hakimu.
Ukisikiliza fatawa zao matoma Hakim, ukisikiliza mazungumzo yao tunajua sana vitabu matoma Hakim, ukiwasikiliza mipito yao matoma Hakim, yani ni mtihani mkubwa katika jamii katika hali za namna hiyo.
Toma Hakimu. Toma Hakimu. Hatari sana.
Sasa ni watu wajiepushe sana kuwa matoma hakimu hawa, masuhufian au kadhalika mamushafia hawa ambao mwisho wanakuja kujikuta wanatokezea kwa Toma Hakim katika hali za namna hiyo.
Ni hatari sana. Toma Hakimu.
Sasa
Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho unaweza kukisema ni kuepuka kujaza kurasa kichwani ukahisi kwamba ndiyo maalumati yenyewe.
naam, sahih yenyewe
Maana yake kujaza ni karatasi kichwani si elimu, kwa sababu elimu bwana inataka ufafanuzi wa kile ulichokisoma.
Kisoma sahih
Ni mtu bora sana aliyosoma karatasi moja akaielewa zaidi kuliko ulibeba mushafia. Yaani wewe ulibeba mushafia wakati hauelewi umekusudia nini, pataka kitu gani, pataka fani gani, ili kusema wewe unayasema sasa huyu mwenye karatasi moja ni bora zaidi kuliko wewe mushafia ambaye anaweza kutoa faida kubwa kwa jamii kuliko wewe ambaye umebeba mushafia, kwa sababu mushafia unaweza kutulisha nyoka weusi hali ikawa ni mbaya sana kwa jamii.
sahih ni mtihani. Sahih sahih
Kwa hivyo hapa shekhe, ningependa tumsikilize kwa uchache pia ili tuweze utie nyama na tuweze kuwa tumemaliza kipindi chetu hiki.
sahih sahih. Tayib, kumaliza kipindi chetu inshallah.
فلان هذا فلان ضال، هذا حزبي، هذا مبتدع، هذا خبيث، هذا مبيع للدين، هذا مميع للدعوة، هذا لا نعرف له مشايخ.
Umwamba anasema miongoni mwa tabia za hawa mawahabi ni pale ambapo anaposema fulani dhal, fulani kapotea. Lakini kadhalika huyu fulani ni mtu ambaye hajui dini. Ndio lugha zao, ukisikia ile hajui dini, yani dini amekuwa anajua yeye tu.
Yeye
Wale wazee wetu wote hawakujua dini, mashekhe zetu wote hawakujua dini, dini kajua yeye.
hawakujua dini, yeye
Hizi ni lugha au taratibu au tabia za mawahabi.
mawahabi.
Lakini kadhalika wana tabia kumwita fulani hizbi, fulani jadida, fulani kadima, fulani hajawira, fulani basi, ili mradi fulani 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 hivyo, na hawana ilmu nyingine zaidi ya ilmu hiyo ya tajrih, kujeruhi jeruhi watu wako hivyo.
Fulani fulani fulani. Ni watu.
Yani hiyo we chunguza, tutabaini cho kitu cha namna hiyo. Yani ni watu ambao kazi yao ni kujeruhi jeruhi watu katika mazingira kama hayo.
Watu.
Hivi hakuna masomo mengine, ni lazima usubirie klipu za watu ndio udandie pale uanze kufanya majambo yako.
Mushafia na suhufia, toma hakimu.
Musafina sofia
Kwa hiyo mambo yanakuwa mtihani. Kwa hiyo bwana anasema miongoni mwa tabia za mawahabi ni hizo za kuwaita fulani dhal, fulani ni mtu mpotevu, lakini kadhalika fulani ni mtu wa bid'a, lakini fulani ni hizbi, fulani ni jadida, fulani ni kadha.
mawahabi.
Basi limradi lugha zao zinakuwa ni lugha za ajabu ajabu.
Mbaya.
Uislamu unataka lugha safi, wao wanatumia lugha za hovyo hovyo. Matokeo yake sasa wale ambao hawana Wahabi wanawatamkia lugha za ajabu ajabu, na wao wanasema mbona na sisi midomo tunayo, na wenyewe wanaanza sasa kuwaporomoshea katika hali za namna hiyo.
Tunayo Ukiporomoshea wanapiga kelele.
Wakiporomoshewa sasa wao wanapiga kelele, lakini wanasahau ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama anatueleza kwa ufasaha kabisa, anasema albadiu adhlam, anayeanza ndio huwa dhalimu zaidi kuliko anayefuatia au anayemaliza katika hali za namna hiyo.
Anayemaliza.
Sasa lugha zao ni lugha chafu, lugha zao ni lugha mbaya, matendo yani maneno yao ni maneno ya hovyo, ndio jinsi walivyo katika hali za namna hii. Kwa kuwa Uislamu unataka watu wawe na lugha nzuri.
Nzuri.
Angalia tu hata Firaun, mwangalie Nabii Musa pamoja na Harun wanatumwa kwenda kwa Firaun.
Fira.
Mwenyezi Mungu alimwambia nini? Aliwaambia waqula lahu qawlan layina, nendeni wewe Musa na Harun kwa Firauni. Firauni anayejiita yeye ndio Mungu mwenyewe, lakini mkifika pale mwambieni maneno mazuri, maneno laini kabisa katika hali za namna hiyo.
Mungu mwenyewe. Laisi.
Hawa sio hivi, hawa fulani mubtadi, yule chezi ajui kitu, dini ajui, ndio walivyo. Sasa kwa kuwa Mwenyezi Mungu kule anatuambia, anawaambia waseme lugha safi, na hawahuni kazi yao ni kusema lugha za hovyo.
Safi.
Maana yake dini ya Muhammad na dini hii ya Kiwahabi ni dini mbili tofauti.
Tofauti.
Maana yake ni dini ya Muhammad Abdul Wahabi ni dini nyingine, na dini ya Muhammad ibn Abdillahi ni dini nyingine kabisa. Dini mbili tofauti. Dini ya Muhammad Abdul Wahabi inataka watu watamkiwe maneno machafu machafu tena bila kujali, lakini dini ya Muhammad ibn Abdillah unataka mtu atamkiwe maneno mazuri katika hali iliyokuwa bora kabisa.
Mazuri.
Kwa hiyo hili genge ni genge hatari sana, na cha ajabu zaidi, namalizia hapo, ni kwamba genge hili Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ukitaka kujua kama huu ni mpango wa Kiyahudi, tazama kwa watu wa tasawuf. Watu wa tasawuf wana makundi yao, sawa, wana migawanyiko yao na ikhtilafu zao.
Wana mgawanyiko zao.
Kwa mfano kuna Al-Qadiria, kuna kundi la Qadiria, wao ni kundi lao hili na lina taratibu zao.
Wana taratibu zake.
Lakini kuna Ashadhilia, kuna Nakshibandi, sawa, na wengineo wengi kabisa.
Wengi tu.
Lakini ushawahi kusikia hata siku moja Qadiria wanamradi Shadhilia, Shadhilia anamradi Qadiria, Naqshbandi anamradi?
Hapana. Hapana.
Ulishawahi kusikia vitu vya namna hiyo?
Hapana.
Haitokei, kwa sababu hii ni dini na watu wanajua ikhtilafu zipo, lakini hazipelekei kwenye magomvi na watu kurushiana maneno, kutukanana, kukejeliana na kutoana katika dini. Wanajua watu, na hii ndio dini namna ilivyo. Hata mkhtilafiane namna gani, hamtukanani, hamkejeliani, hamsemeani maneno machafu machafu na maneno mabaya mabaya.
Mabaya.
Ndio dini jinsi ilivyo. Njoo sasa katika genge hili la wahuni hawa. Angalia hao majadida wanavyowapiga vita wanaoitwa mahizbi. Angalia hao mahizbi wanaowapiga vita wanaoitwa majadida.
Majadili.
Angalia wale salafia tu aljihadi, kwa maana masalafi ambao wao ni wa jihadi, wanawapiga vita hawa jadida, wanawapiga vita hawa
Nanili mahizbi.
mahizbi. Angalia basi ili mradi kuna masalafi mpaka hata majina yake hawezi kuyajua. Na kila salafi au kila genge miongoni mwa magenge haya ya kiwahabi lenyewe linaona ndio liko sawa kuliko genge jingine, na lenyewe linaona kwamba hilo genge ndio lenye tiketi ya kwenda peponi na genge lingine lina tiketi ya kwenda motoni.
Ndio liko sawa. Jingine.
Na kila genge linaona lenyewe ndio linalomjua Mungu na genge nyingine hawamjui Mungu.
Wengine hawamjui.
Basi ili mradi matatizo chungu mzima katika hali za namna hiyo. Kwa hali hii unabaini dhahiri kabisa, ukiamua kuacha akili yako huru, dhahiri shahiri kabisa, unabaini kabisa kumbe uwahabi ni chama, sio dini.
Sio dini.
Yani dini ya Mungu. Na kama ni dini basi ni dini inayoitwa hivyo hivyo uwahabi, na ina taratibu zake katika mazingira kama haya. Hakuna mambo ya namna hii shekhe. Huu sio Uislamu.
Huu sio Uislamu Sheikh, si hapana.
Uislamu unaweza kuwa hivi. Uislamu una akhlaki zake, una tabia zake. Uislamu kwanza unachunga heshima za mkubwa aheshimiweje, na Uislamu unachunga hurma ya mdogo.
Mdogo.
Tunasema awid lisanaka qawla sidqin daima, zoesha ulimi wako kusema ukweli wakati wowote. Sawa? Wanasema irham saghira wahtarimil kabir. Sawa? Mhurumie aliye mdogo, nawe mdogo kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu una wajibu wa kumheshimu mkubwa.
Mkubwa.
Sasa katika Uwahabi hakuna hivyo. Wahabi hatazami shekhe, yeye ataparamia tu. Kwa nini? Kwa sababu utovu wa adabu katika dini yao ndio darasa lao. Wahabi hatazami umri wa mtu, yeye ataparamia tu, kwa sababu ndivyo dini lao la Kiwahabi linamtaka yeye afanye hivyo.
Hivyo.
Wahabi hatazami ilmu ya mtu, yeye kwa suhufia zake au mashafia zake au Toma al-Hakim atamparamia mwenye ilmu bila kujali ilmu yake, kwa sababu taratibu za Kiwahabi ndio ziko hivyo.
Hivyo.
Lakini taratibu za Kiislamu, Uislamu unatuambia nini? Al-ulamau warathatul anbiya, kwa maana watu wenye ilmu hao ni mawarithi wa nani? Wa manabii.
Bwana.
Kwa kuwa ni mawarithi wa manabii, maana yake nini? Kama wewe unaweza kumkurupia nabii ukamkurupukia tu kurupu, unamkurupukia nabii, basi kama huwezi, basi ndio hivyo hivyo inavyotakiwa usimkurupukie nani?
Mwana wa chuoni
Mwana wa chuoni. Kwa taratibu za dini ya Kiislamu, wanavyuoni wana hadhi na heshima wenye ilmu wana hadhi na heshima, lakini kwa mujibu wa mawahabi, mwana wa chuoni yoyote ni sawa sawa tuna kikanyagio cha kiatu chake.
kubwa, sio chochote viatu hataki
Angalia, ni maajabu sana katika genge hili. Kwa hiyo kiukweli, Wahabi mtandaoni, huyu bwana akasema mambo ya kweli sana. Hizi ndo tabia halisi kabisa za mawahabi.
Kama Wahabi,
Ukimwona mtu ambaye anakuambia mimi ni Wahabi, alafu tabia hizi akawa hana, basi fahamu vitu viwili: huyo imma sio Wahabi au ni mtu ambaye aliyesoma kwa mashehe akafundishwa nidhamu na adabu, akabaki kwenye misimamo ya kiwahabi, lakini anajua heshima za watu zinatakiwa ziweje, anajua nidhamu inatakiwa iweje, anajua ni jambo gani la kuongea mahala gani na sehemu gani, kwa mazingira gani na lugha gani ya kusema na watu katika hali iliyokuwa sawa sawa.
huyo sio Wahabi. Sahihi.
Basi utabaini hivyo, lakini nje hapo ni wahuni watupu hawa katika hali za namna hiyo.
Yani kama ulivyosikia nje ya mtu ambaye Wahabi ambaye akikaa na jamii inanufaika naye, mambo ni mawili tu. Inawezekana akajiita Wahabi kwa jina, lakini alivyo na maisha yake, taratibu za maisha yake zinamwambia wewe sio Wahabi, au akawa Wahabi kweli, lakini ana akhlaki za elimu yake aliyoisoma maeneo mbalimbali, kafundishwa adabu ya elimu, lakini adabu ya kuishi na jamii, adabu ya kila mtu kwa nafasi yake. Lakini tofauti na hivyo ndio utaona kina Matoma Hakim, kuna Mushafia, utawaona wengi ndio ambao tuko nao katika masala kama haya. Kwa hivyo genge la Kiwahabi ni genge ambalo bila shaka unabaini kabisa limekaa katika mfumo wa chama, kwa sababu kila chama kirahisi chenyewe kinaweza kuongoza kuliko kingine. Ndivyo mfumo namna ulivyo wa Kiwahabi. Akiwa jadida
Leo akiwa CCM anaona yeye ndo ana uwezo wa kuongoza kuliko Chadema.
Chadema
Chadema naye anaona yeye ndo mwenye haki ya kuongoza kuliko CCM.
kiongoza kuliko CCM.
CCM naye kutana na Kafu naye basi ili mradi
Kafu na yeye anaona ni boni, yeye anaweza kuliko Mambo kama kwa hivyo ni chama la kiwahabi na lilivyo, kwa sababu tazama, Jadida anaona yeye ni bora kuliko Hizbi.
Ndio chama la Kiwahabi.
Kwa hiyo Hizbi anaye Hizbi anatazama kwamba Jadida ni hawezi chochote, hapana chochote zaidi ya kwamba wao ndio ambao wako sahihi. Kwa hiyo ni mfumo wa chama. Kwa ndugu yangu, cha msingi zinduka na sala hili la genge hili la kiwahabi. Genge la kiwahabi kiukweli kabisa, mfumo uliosema bwana mkubwa huyu, ndivyo maisha halisi ya wahabi wote duniani. Mwahabi yoyote duniani bila mifumo hii aliyosema bwana mkubwa huyo hajawa wahabi kiukweli kabisa, hajawa wahabi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hili dini la kiwahabi linawafanya kwamba waamini, na ndivyo ilivyo kwamba mtu yoyote wao wanaweza kumwambia chochote, wanaweza kumwita jina lolote, na wao ndio watu sahihi wanaopatia, wengine hawapatii. Ndivyo walivyo mawahabi. Kwa hivyo ndugu yangu, zindua genge hili, ni genge hatari mno katika jamii, kwa sababu anapokuwa wahabi, amani, utulivu inakosekana, isipokuwa tunachokiona pale ni vita, malumbano, mizozo, migongano. Ndivyo maisha yao namna yalivyo. Kwa hivyo zinduka, achana sana na mpango huu wa kiwahabi ili uweze kuwa salama, ama katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Kipindi chetu cha Wahabi Mtandaoni utabaini mengi ambayo yatakwenda kujiri, na hasa katika kipindi hichi mengi sana utabaini. Ukiacha akili yako huru, utazinduka na utaachana sana genge hili la kiwahabi. Kubwa naweza kukwambia, zinduka wewe, wazindue na wengine, waachane kabisa na habari za genge hili la kiwahabi, na kheri nyingi zitapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.